Halo mpendwa rafiki yangu, ninakusalimu katika jina la Kristo. Naamini ya kwamba umzima wa afya na unaendelea vizuri, na jina la Bwana linaendelea kutukuzwa katika maisha yako. Katika siku ya leo tena, ikiwa ni masaa matakatifu ya ibada takatifu, ninapenda kutumia nafasi hii niweze kuzungumza na wewe neno la Mungu ambalo litaweza kuendelea kututia matumaini katika maisha yetu. Na najua kwamba wakati huu ni wakati wa coronavirus, ndio habari ya dunia nzima, lakini hata hivyo tukumbuke ya kwamba yuko Mungu wa mbinguni ambaye anatupigania, anatusaidia na anayetuongoza kutupatia ushindi katika maisha yetu. Kwa hiyo katika siku ya leo tena, siku ya Ijumaa, napenda kuchukua nafasi niweze kuzungumza nanyi neno la kuwatia moyo, neno la kuwapatia matumaini ninyi pamoja na mimi mwenyewe na marafiki zangu wengine wote, na Bwana ataendelea kuwabariki. Kwa hivyo tuweze kuomba kwa ajili ya somo la siku ya leo, na Bwana aendelee kuwa pamoja nasi. Bwana, nakushukuru katika jioni ya leo umetupatia nafasi hii nzuri ili tuweze kujifunza kulisoma neno lako liweze kutubariki. Naomba Bwana uweze kuwa pamoja nasi na ukemee kila kilicho kinyume na mapenzi yako dhidi ya watoto wako, na masaa matakatifu tukuabudu katika roho na kweli, katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina. Somo la leo nimependa kulipa kichwa cha somo kinachosema kwamba amani ya Kristo. Na somo hili nimelipenda sana kwa sababu ni somo ambalo mara nyingi limenipatia matumaini mimi mwenyewe kama mwanadamu, lakini pia kama mtumishi wa Mungu, mchungaji. Ninajua yako mengi ambayo nimekuwa nikiyapitia, na mara nyingi ninaposoma neno la Mungu linanitia matumaini, yani linanipa matumaini, linanijenga kuwa na furaha, kuwa na mwongozo mzuri katika maisha yangu ya kiroho na utume. Kwa hivyo katika siku ya leo nimependa nikupatie tu neno hili ya kwamba kuwa na amani ya Kristo, pamoja na kwamba utapitia dhiki, lakini Mungu anasema ujipe moyo, kwani bado liko tumaini. Haya ni maneno matatu muhimu ambayo Yesu mwenyewe aliyazungumza, ikiwa ni conclusion yake katika kitabu cha Yohana sura ya 16. Katika kitabu cha Yohana sura ya 16 ilikuwa ni statement kali. Nadhani huu ulikuwa ni usiku ambao Yesu alikuwa akizungumza na wanafunzi wake. Yaani hizi ilikuwa ni habari za mwisho akiwapatia wanafunzi wake, maana alikuwa anajua kabisa masaa machache, masaa fulani nitakwenda kusurubiwa, na kwa hivyo nitawaacha hawa wanafunzi wakiwa wenyewe. Na akawapa maneno mengi sana ambayo kwa kweli nisingependa kuyazungumza yote, lakini unaweza kuyapata kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 20 na Mathayo sura ya 24. Inaweza nikasema ni kama yana mwelekeo na Mathayo sura ya 24 yote ile, ama tuseme aya ya kwanza mpaka aya ya 13. Lakini nitastiki tu kidogo pale kwenye Yohana, kama ambavyo nimesema, Yohana Mtakatifu sura ya 16 ambayo inazungumza maneno mazuri yenye faraja na matumaini. Kwa mfano aya ya pili inasema watawatenga na masinagogi. Aya Yohana 16. Yesu anazungumza na wanafunzi wake maneno makuu na mazito. Hakuambia yote, lakini ni maneno ambayo kwa kweli yaliwashangaza wanafunzi wake, kwamba nyinyi mtapelekwa, watawatenga na masinagogi, na msaaja watakapodhania kila ambaye anawaua anafanya hivyo kwa ajili ya ibada. Kuna imani ambazo wengine kuua mtu kwao wanaona ni kwamba ni kupata wokovu kwao, lakini kumbe sio wokovu, ni sawa na kwamba wanatenda dhambi, maana kuua ni dhambi. Kwa hiyo hii barua, hii sura ya 16 ina mambo mengi sana. Akaambia mtapitia dhiki, mtapitia shida, mtapitia machungu, Mtauawa, mtapelekwa magerezani, mtafungwa, mtapelekwa kwenye mahakama za kidini, mtapelekwa kila mahali. Lakini akamwambia pia, mimi inanibidi niondoke, alafu sio tu niondoke, sitoacha hivi wapweke, nitawapatia na Roho wa Mungu. Kwa hivyo Yesu anawaambia pia, pamoja na kwamba ninaondoka, lakini Roho Mtakatifu itabidi aje awe pamoja nanyi. Maana huyu Roho Mtakatifu atafanya kazi ya ile ambayo mimi niliifanya, kuwasaidia, kuwatia moyo, kuwaongoza katika kweli, katika kuimarisha kiroho. Sio hivyo tu, akaambia hata sasa bado hamjaomba lolote, ombeni lolote katika jina langu nanyi mtapewa. Kwa hivyo hata Mungu anazungumza lolote tutakaloliomba katika jina la Kristo, sawa sawa na mapenzi yake, Mungu atalijibu. Lakini pia akawaambia, muda unafika ambao nyinyi mtaondoka hapa, mtaniacha peke yangu, lakini mimi sitokuwa peke yangu. Na hii ni ishara kwamba sisi sote ambao tunamwamini Kristo, hata ndugu, jamaa na marafiki na kila namna wakitutenga, hatutobaki peke yetu, tutakuwa pamoja na Kristo katika maisha yetu. Na ni kweli kuna wakati Yesu alitengwa na wanafunzi wake, alikuwa yeye mwenyewe tu na Baba yake wa mbinguni. Kuna wakati utapitia changamoto, utapitia dhoruba, utapitia dhiki, utapitia kila aina ya shida. Lakini sikiliza kitu kimoja, hautokuwa peke yako, utakuwa na Yesu Kristo, maana atakuwa pamoja na wewe. Lakini sio hivyo tu, Yesu akaweka conclusion yake ya hii. Yako mambo mengi sana ameyazungumza hapa, lakini akafanya summary ya somo hili kwa mambo makubwa matatu. La kwanza juu ya amani, mstari wa 33. Anaambia hayo nimewaambia mpate kuwa na amani ndani yangu. Unaweza ukaifungua tena Yohana 14 mstari wa 27 ambao tulisoma Jumatano. Inasema, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapapo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo, msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe na woga. Kwa hiyo Mungu anasema ile amani ambayo anatupatia sio kama ulimwengu unavyotupatia. Ulimwengu huu unaweza kutupatia, kwa mfano, wote katika dunia hii tunataka kuwa na mke mzuri, tunataka kuwa na mme mzuri, tunataka kuwa na watoto wazuri, tunataka kuwa na nyumba nzuri, tunataka kuwa na kazi nzuri, tunataka kuwa na marafiki wazuri, tunataka kuwa na vitu vingine vizuri. Vote hivyo ni vizuri, vinatupatia amani, vinatupatia furaha. Lakini hivyo dunia inatupatia vyote hivyo, lakini mara nyingi vinatuletea shida katika maisha yetu, vinatuletea matatizo, vinatuletea changamoto katika maisha yetu. Havituletei furaha ya kweli, havitupatii amani ya kweli. Yaani utaweza tu kugundua hata wale ambao wako katika maisha ambayo yanaonekana kuwa ni mazuri, utaangalia ufahamu wao, utaangalia akili zao, utaangalia uweza wao, mara nyingi wanapitia changamoto nyingi, na kwa sababu hawana Mungu hawapati amani ya kweli. Nimekutana na watu ambao wana uwezo wa hali ya juu katika dunia hii, wenye mali, wenye elimu, wenye ndoa, wenye kila kitu, lakini wanapopitia changamoto za magonjwa, wanapopitia changamoto za ndoa, wanapopitia changamoto za kazi, wanaopitia changamoto za magonjwa kama wakati wa corona, wengi hivyo vyote vimewakosea amani ya kweli, vimewakosea amani ya kweli kwa sababu walivitumainia hivyo kuwapatia amani, lakini amani hakuna kwao. Iko mifano mingi sana. Angalia wakati huu katika dunia hii tuna ugonjwa huu wa corona. Kila mtu katika dunia hii anawaza nini kitatokea baada ya hii. Anawaza juu ya changamoto za kiuchumi. Wengine wameshaachana, ndoa zimeshavunjika kwa sababu sasa hakuna pesa zile ambazo walikuwa wanazitumaini kwenye ndoa. Kuna changamoto za kila namna, watu wamechanganyikiwa ndani ya mioyo yao, hakuna amani inayoleta furaha ya kweli, hakuna amani, hakuna utulivu ule wa mwili. Afya ya mwili imetoweka, afya ya akili imetoweka, afya ya kiroho imetoweka, afya ya kijamii imetoweka. Yaani mambo yamebadilika kwa sababu ya changamoto, kwa sababu ya dhiki, kwa sababu ya vita, kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya kila kitu. Ndio maana Yesu akaambia wanafunzi wake, katika dunia hii mtapitia hizi changamoto, mtapitia vita, mtapitia njaa, mtapitia magonjwa, mtapitia kila kitu. Lakini anawaambia msifadhaike mioyoni mwenu, mimi nawapatia amani. Anawaambia mstari wa 30 na mstari wa Yohana 14 mstari wa 27. Anawaambia amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na oga. Tusifadhaike mioyoni mwenu, katika mioyo yetu, na wala tusiwe na woga. Tusiogope corona, tusiogope changamoto za ndoa, tusiogope changamoto za mahusiano, tusiogope changamoto za magonjwa, tusiogope vyote hivi, tusiviogope kwa sababu tunaye Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maana amesema kwenye mstari ule wa 33, Yohana 16 mstari wa 33, kile kipengele kinachofuata anasema, ulimwenguni mnayo dhiki, ulimwenguni mnayo magonjwa, ulimwenguni mnavyo vita, ulimwenguni mnao ubaguzi wa kila namna, ubaguzi wa rangi, ulimwenguni kuna changamoto za kiuchumi, ulimwenguni kuna korona, ulimwenguni mtakamatwa, mtapelekwa magerezani kwa sababu ya jina langu, ulimwenguni humu mtafanyiwa kila aina ubaya. Lakini anasema jipeni moyo. Bwana asifiwe. Anasema jipeni moyo, msiogope, msifadhaike. Jipeni moyo, msiogope, msifadhaike, jipeni moyo. Hilo ni jambo la pili. Maana unapokuwa na amani ya Kristo unakuwa na utulivu wa mwili, akili na wa kiroho na kijamii. Hausikii shida yoyote katika ulimwengu huu. Kwa hivyo anasisitiza tuweze kuwa na mambo hayo. Ili jambo kubwa na la msingi la kwanza kabisa ni amani. Yaani mtu yoyote utaweza kumwangalia tu anapopitia changamoto. Kama mawazo yake, utaangalia macho, utaangalia uso, utaangalia mwili. Kama hakuna utulivu kwa uso wake, kama hakuna utulivu kwa mwili wake, kama hakuna utulivu katika kulisoma neno la Mungu, kama mahusiano yake kijamii sio mazuri, basi ujue hapa kuna shida, hakuna amani ya kweli. Ndio maana Jumatano niliwaambia katika kitabu cha Wakolosai, Wafilipi sura ya 4, niliwaambia katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 na aya ya 6 anasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, na haja zenu zijulikane na Mungu. Lakini mstari wa 7 anasema, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itahifadhi mioyo na nia zenu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo kimsingi tunahitaji amani ya Kristo. Tunahitaji kuwa na amani ya Kristo. Hii amani ya Kristo inatupatia utulivu. Hii amani ya Kristo inatupatia afya nzuri ya mwili, akili na roho. Inatupatia pia afya nzuri ya mahusiano mazuri na wenzetu na kila namna na jamii inayotuzunguka. Hiyo ndicho Mungu anachokitaka. Anataka tuwe na utulivu wa kimawazo, anataka tuwe na utulivu wa kimwili, wa kiakili na kijamii. Kama hatuna amani katika mambo haya manne, then ni shida tupu. Tunaweza tukawa na mafanikio, tunaweza tukapitia na changamoto, lakini kama hatuna Kristo, maana kitabu cha Isaya sura ile nadhani sura ya 9 na mstari wa 6 anasema huyu mfalme wa amani, ambaye huyu mfalme wa amani ni Yesu Kristo. Ngoja niisome Isaya sura hii ya 9. Isaya sura ya 9 na mstari, Isaya sura ya 9, Isaya 9 na mstari wa 6 inasema, maana kwa ajili yenu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Ukweli ni kwamba amani yoyote inapatikana kwa kuwa na Yesu Kristo. Furaha yoyote inapatikana kwa kuwa na Yesu Kristo. Unaweza kuwa na utajiri wa kila namna katika dunia hii, lakini kama huna Yesu huwezi kuwa na amani ya kweli. Unaweza ukapitia changamoto katika dunia hii nyingi tu za kiuchumi, utapitia dhiki, utapitia magonjwa, utapitia mafundisho ya uongo na kila namna.
Kama hauna Yesu, hauwezi kuwa na amani ya kweli, hauwezi kuwa na furaha ya kweli. Kwa hivyo anatushauri, anatusii watu wote tuweze kuwa na amani ya kweli. Na amani ya kweli hii inapatikana kwa Yesu. Na kwa hivyo tukiwa na Yesu, hata tukipitia dhiki, tutakuwa na uwezo wa kujipa moyo, kutiana moyo, kupeana matumaini, kupeana furaha. Kwa nini? Kwa sababu tunaye Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ndio kila kitu katika maisha yetu. Nataka niwaambie, hata wakati huu tunapopitia changamoto ya ugonjwa huu wa kiroho, naweza ukasema ni mojawapo ya dhiki. Kile ambacho kinawaumiza watu ni hofu na mashaka, wanaoga, wanasema itakuwaje sasa, kwa sababu hawana amani ya Yesu, kwa sababu hawana Kristo. Unajua, wakikosa msaada ndio wengine wanajiua, wengine wanatumia njia za kati. Kwa mfano, niliwapatia mfano, kuna waziri mmoja kule katika taifa la Ujerumani ambaye alijiua mwenyewe kwa sababu alikuwa anajisumbua, alikuwa hana furaha, alikuwa hana amani ya kweli ndani ya moyo wake kwa sababu hakuwa na Yesu. Na njia ambayo aliona ni sahihi kuitumia kwake ni kujiua. Rafiki yangu mpendwa, nataka nikueleze, hata kama unapitia changamoto za kiuchumi, unapitia changamoto za kazi, unapitia changamoto za magonjwa, unapitia changamoto za kila namna, usijiue, usitumie njia zilizo sahihi, usiende kwa wachawi, usiende kwa waganga wa kienyeji, usiende kwa hao watu, maana hao hawatokupatia suluhisho la kudumu, itakuwa ni temporary tu. Utapoteza pesa, utapoteza mali zako, unaweza kutoa hata makafara watoto wako na marafiki zako na ndugu zako. Hautokuwa na amani, hautokuwa na furaha. Rafiki yangu, furaha ya kweli ni kuwa na Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hata ukipelekwa gerezani, hata ukikosa chakula, hata ukiwa kwenye mafanikio, ukiwa na Yesu mambo yako ni mazuri. Ukiwa na majumba, ukiwa na magari, ukiwa na nini, ukiwa naye huyu Yesu akiwa katika hayo, mambo yako yatakuwa ni mazuri. Kwa hivyo ndio maana nakuuliza swali moja, maswali mawili ambayo naweza nikauliza wakati huu. Wakati huu unaweza nikakuuliza kwa namna hii. Kwa mfano, unapofanikiwa, ni nani ambaye ndiye hayo mafanikio ulio nayo yanakupatia amani? Mafanikio ulio nayo yanakupatia amani? Kama hayakupatia amani hayo mafanikio ulio nayo, ina maana chanzo cha mafanikio hayo sio Mungu. Kwa sababu kama ni Mungu amekupa hayo mafanikio, basi utakuwa na amani ya kweli. Lakini pia nikuulize swali, unapopitia changamoto zote katika dunia hii, dhiki zote, je, unayo amani ndani ya moyo wako? Kama hauna amani, basi maana yake nini? Haujamweka Yesu Kristo kuwa wa kwanza katika maisha yako, katika uongozi unaotumikia, katika kila unachokifanya, katika ndoa. Kama hauna amani unapopitia changamoto, basi ina maana ya kwamba wewe haujamtumaini Yesu, umezitumaini nguvu zako mwenyewe. Lakini swali nikuulize pia, katika mafanikio na katika changamoto, ni nani unayemwabudu? Whom do you worship? Nani unayemwabudu? Kama haumwabudu Mungu, hauwezi kuwa na amani, hauwezi kuwa na furaha, hauwezi kuwa na utulivu wa afya ya mwili, afya ya akili, afya ya kiroho, kusoma neno lake, na afya ya kijamii, mahusiano na watu wengine. Kwa hivyo Mungu anataka kwa namna ya pekee tuweze kuwa na amani katika dhiki. Mungu anasema tujipe moyo, tutashinda, liko tumaini, na hilo sio lingine, ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mpendwa rafiki yangu, nguvu yako ndani ya moyo wako inaweza kuonekana, inaweza kupatikana tu kwa ule mwitikio ambao unao katika jambo linalotokea katika maisha yako. Mfano, umepitia changamoto ya ndoa, umepitia changamoto ya kiuchumi, umepitia changamoto ya magonjwa, umepitia changamoto ya kufukuzwa kazi, umepitia changamoto ya kufukuzwa kwenye nyumba, umepitia changamoto ya kodi ya nyumba. Pale unapoitikia, ule mwitikio wako pale ndipo unapoonyesha nguvu yako. Mpendwa rafiki yangu, ikiwa utaitikia kwa mwitikio hasi, Direct hautokuwa na amani, lakini ukiitikia kwa mwitikio chanya, direct utakuwa na amani. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya Mungu inakuongoza katika maisha yako. Roho wa Mungu anakuongoza katika kuongozwa na Roho wa Mungu. Maana hata Yesu alipokuwa anaongea na wanafunzi katika 16 akawaambia atawapatia Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu ndiye atayaongoza maisha yao. Katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 Biblia inasema tukubali kuongozwa na nini? Na Roho. Kwa hiyo tukikubali kuongozwa na Roho, maana yake ni nini? Maana yake tumekubali kuweza kuyafuata mapenzi ya Mungu. Bwana aweze kubariki katika jioni hii ya leo. Bwana aweze kusaidia katika masaa haya matakatifu. Bwana akuongoze uweze kumwabudu katika roho na kweli, katika jina la Kristo Mwokozi wetu tuweze kuomba. Bwana nakushukuru katika jioni hii ya leo. Mbariki rafiki yangu yule pale, msaidie katika maisha yake ya kiroho, na wakati tunapopitia changamoto mbalimbali, Bwana tupatie amani ya kweli, tupatie nguvu ya kuweza kutiana moyo na kuweza kusonga mbele katika safari hii ya kiroho, kwani ni ngumu, lakini Bwana tusaidie, tutie moyo na uweze kutuongoza katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina.